Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tunakutana kwa ajili ya kupiga story za kiburudani. Bana, mimi naweza nikasema Mwijaku bwana, jana ilikuwa siku yake. Kwa upande mmoja ilikuwa nzuri, kwa upande mwingine naweza nikasema ilikuwa ni mbaya sana siku yake ya jana. Ubaya wa siku ya Mwijaku unakuja baada ya taarifa kuanza kusambaa majira ya saa 10, saa 11 kwamba uongozi wa Maua Sama umemwandikia notice Mwijaku ya kujieleza ndani ya masaa 24, lakini pia ya kumdhalilisha. Kwa hiyo ilikomandi Mwijaku alipe milioni 300 au watu waende mahakamani kwa udhalilishaji. Unajua siku zilivyopita, wakati Maua Sama anaachia ngoma yake ya zamani, alimtumia Alikiba. Kwanza ilianziaga Maua zamani alikuwa anabadilisha profile yake ya Twitter, anaweka picha ya Alikiba. Anatoa picha yake, anaweka ya Alikiba. Sasa na pia akaja kumtumia Alikiba kwenye challenge ya wimbo wake, wako naye studio nini, Alikiba akampakata na vitu kama hivyo. Sasa pale ndio maswali yakaanza. Ukaribu wako na Alikiba ukoje mpaka kufikia hatua mnampakatana, mara unamweka kwenye DP za Twitter za mitandao yake ya kijamii na nini? Shida nini au kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Alikiba? Maua Sama aliweka wazi akasema mimi nampenda sana Alikiba. Unajua kuna kupenda mtu kwa kumkubali na kumpenda mtu in feeling, yani ile unatamani kuwa naye kwenye mahusiano. Sasa Maua Sama anavyoeleza ni kama anataka kuwa na Alikiba kimahusiano. Sasa alivyoulizwa na waandishi wa habari akasema mimi nampenda sana Alikiba. Je, ukimletea mtu kama Harmonize, Harmonize haiwezekani, Harmonize mweusi na mimi mweusi, kwa hiyo Alikiba angalau mweupe na nini, you see? Sasa inaonyesha ni kwamba yeye anampenda Alikiba kimapenzi kama Joe Master anavyosemaga, mpenzi kimapenzi. Hapo ndo shida ilipoanzia. Even baada ya kukutana na waandishi wa habari siku ya uzinduzi wa tukio la Alikiba, aliulizwa akasema mimi nampenda sana Ali, nampenda sana Alikiba kama kakaangu. Je, uko tayari kuwa naye kwa mahusiano? Akasema ndio, niko naye, niko tayari. Ikitokea kwani shida iko wapi? Amejibu kama mwanamke vizuri tu. Lakini Mwijaku baada ya kuja kuulizwa na waandishi wa habari, yeye akatoa maoni yake. Akawaambia waandishi wa habari, Maua Sama ana kaumalaya umalaya fulani hivi. Ni malaya malaya, anataka tu kumharibia Alikiba. Mwanamke gani aishi na wanaume? Alishawahi kuishi na wazee na wazungu wakamchezea wakaondoka. Unajua Maua ni kioo cha jamii. Ni msanii, ni kioo cha jamii. Tunakubali kweli kuna vitu vingine tunafanya kwa ajili ya mitandao. Wasanii waga wanafanya kwa sababu tu kutafuta attention. Even Maua Sama alikuwa wazi. Mimi nilifanya naye interview wakati uzinduzi wa Orange ya Dada Hood. Alisema sometimes tunafanya hivi ili kutake attention mitandaoni tu. Kwa sababu ni msanii, nina nyimbo mpya, kwa naweza nikaongea nikafanya hivi, watu wakanizungumzia na biashara yangu ya muziki ikafanikiwa. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Maua Sama. Kwa mimi nilielewa, aha, Maua Sama huaga anafanya hivi kumzungumzia Alikiba na kumpost na kufanya nini kwa sababu ya attention. Na ndio ukweli. Ni kwa sababu ya attention tu, watu wamzungumzie na nini, muziki wake watu wafuatilie, waga ni kwa ajili ya attention ya kimziki tu. Nirudi kwenye kauli ya Mwijaku. Maua Sama ni msanii. Vijana wengi hawa wasanii mnaoangalia hawa wanafuatiliwa sana. Wanafuatiliwa sana. Hii nawaambieni, Maua Sama wasanii, sio tu Maua Sama, wasanii wanafuatiliwa sana na watu. Watu wa rika zote, wazee, vijana, watoto. Hasa hasa wasanii wa kike wanafuatiliwa sana na watoto wa kike. Unajua kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mtu ambaye ni rahisi sana kumbadilisha mindset waga ni mtoto wa kike. Ni rahisi sana. Na kwenye jamii ilivyo, mwanamke akiwa na wanaume wawili watatu ataitwa malaya. Yaani kwa upande wa mwanaume inakuwa kama sifa fulani, lakini kwa upande wa mwanamke inakuwa kama anajidhalilisha, anajiharibia. Hiyo ndio jamii zetu zilivyo. Kwa hiyo ndio maana nimesema mara nyingi sana waga tunachunga sana watoto wa kike wasiige tabia zile mbaya, kwa sababu mtoto wa kike unajua ndio jamii, ndio nguzo. Kwa hiyo mwanamke akisimama, waga tunaamini hata familia inasimama. Huu ndio ukweli. Yaani mwanamke akiwa smart, akisimama kwenye familia, lazima hiyo familia isimame. Tumeshuhudia familia nyingi sana, mwanaume ni mlevi, anarudi nyumbani alewa, hafanyi shughuli yoyote, lakini mama huwaga ana uwezo wa kukazana na kusimamisha familia. Ni mara chache sana ukute mama hajawa sawa, ana mambo mengi, ana tabia mbaya, analewa, baba akatulia, hiyo familia ikawa imesimama. Kwa mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu sana, na ndio maana amepewa nafasi ya upendeleo hata wa kumprotect mwanamke, kwa sababu mimi na uhakika, mimi nimelelewa na single mother, mimi nimelelewa na mama. Kwa hiyo na uhakika kabisa mwanamke akisimama familia inasimama. Mimi ni mwanaume naongea hiki. Kwa hiyo mtu pekee wa kusimamisha hii jamii na kuwaheshimisha jamii ni mwanamke. Wanaume tunakuja baadaye sana. Alichofanya Mwijaku ni kweli amemdhalilisha Maua Sama. Maua Sama kuwa na Alikiba, Mwijaku wewe unaumia nini? Maua Sama ni mwanamke, Alikiba ni mwanaume. Na Maua Sama amesema Alikiba kweli ameachika kwenye ndoa yake na mimi sina mwanaume, why not tusiweze kuwa kwenye familia moja? Okay, wameamua kuwa sawa, wameamua kuwa pamoja, wewe unaumia nini? Hiyo kauli angeongea labda mtu kama Alikiba ndio tungejaji, Alikiba hataki kuharibiwa. Lakini Alikiba yeye kakubali kuingia studio na Maua Sama, wakashuti clip. Yeye Alikiba ndio kamkumbatia Maua Sama, hakulazimishwa na mtu, yeye ndio kaamua kumfanyia hivyo Maua Sama. Mwijaku wewe inakuuma nini? Yaani hilo ni swali ambalo tunatamani kweli tulijue. Inakuuma nini? Kwamba Alikiba hawezi kuwa na Maua Sama au Maua Sama hawezi kuwa na Alikiba, au akiwa sawa wewe unaathirika kivipi? Yaani ni vitu tu vya kujiuliza kama mtoto wa kiume mimi najiuliza. Yaani Mwijaku unamuonea wivu Alikiba au unamuonea wivu Maua Sama? Ina maana Mwijaku anamuonea wivu Alikiba for what purpose? Yaani kwa sababu yaani shida ni nini hapo yani Maua Sama kuwa na Alikiba? Simple yani, huyu mwanamke huyu mwanaume, shida iko wapi? Yeye muhusika haumii. Wewe unaumiaje? Yaani wewe unaumiaje Alikiba kuwa na Maua Sama? Yaani si unanielewa? Why? Yaani kuna issue moja, Mwijaku you are very smart bro. Yaani wewe ni smart. Hatuwezi kupinga hilo. Wewe ni smart kabisa. Una elimu yako unavyosema wewe. Sisi hatuwezi kuprove. Na elimu yako na degree hizi kwa maelezo yako. Uko smart kweli. Lakini katika jamii yoyote ile lazima kiwepo kitu kinaitwa mipaka. Mwijaku unaongeaga free unavyotaka. Jua hao watu unaowazungumzia wana familia, aidha wana wadogo zao, wana wakubwa zao, wana kaka zao, wana dada zao, wana shangazi zao, kubwa zaidi wana wazazi wao. Elewa? Kingine wana mapenzi, wana mahusiano yao, wana wapenzi wao. Una prove vipi yani kwamba Maua Sama ni malaya malaya anataka kumharibia Alikiba? Yaani how? Akikufungulia mashtaka umemdhalilisha, utasema umeonewa? Hauwezi kuonewa kwa sababu wewe huna mipaka. Ilivyokuwa nakuja swala la uchawa na nini, uchawa unajua ni upambe, wapambe, ila nyinyi mmekuja kuleta kwa mfumo wa uchawa. Tuliona kila mtu anatafuta riziki kwa staili yake. Riziki linatafutwa kwa staili nyingi sana. Cha msingi usivunje sheria na usimdhalilishe mtu. Sasa imefikia hatua, unajua Mwijaku alianza zamani kipindi kile anasema yeye mtoto wa Platnumz yule Nasibu ni mtoto wake Tanasha. Akawa yuko serious kweli, unajua. Watu wakamwamini kwa sababu watu wengi wanaofuatilia. Even watu mitandao, mtoto wake kweli, mtoto wake kweli, yani ikachukua muda mrefu ikawa big big issue, yani ikawa issue kubwa. Watu wakaamini kweli inawezekana, kwa nini awe na confidence hivi? Baadaye akaja kuomba msamaha, I think baada ya vitu kufika kwenye vyombo vya sheria kwamba tuonyeshe na prove wewe huyu ni mwanao. Baada ya Tanasha kukomaa, akaja akaomba msamaha kwenye jamii, bwana nisameheni, nilikuwa natafuta tu namna najitafuta, unajua usi. Akaomba msamaha, watu wakasamehe, ikaisha. Ilianzia kule kwa Tanasha Donna, elewa. Ikaja sasa hivi Imefika hatua tena umeenda kuwadhalilisha watu. Huo ni udhalilishaji wa hali ya juu sana. Na yani kiukweli hivi vitu vinatakiwa viwe na mipaka, vipunguzwe. Wewe ni mtu ambao una familia yako, yani we all know that. Una familia, una mke, una watoto, una wazazi wako. Unaelewa? Yaani wale ni watu ambao I think wanakuheshimu pia. Jamii imeshakupa heshima, imekuruhusu kukuheshimu kwenye jamii. Unajua unavyoishi wewe ni as if bado unajitafuta. Unajua mtu anayejitafuta, eh? Yaani bado unatafuta style uwazungumzie watu kwa ubaya, kwa sababu kama ulivyokuwa unafanya kwa Tanasha, ili ujitafute ujipate. Wewe huko ushavuka. Yaani wewe jamii inavyoenda kukuchukulia mpaka sasa hivi unaitwa na mawaziri na viongozi wakubwa wa serikalini. Unajua zile, yaani ni kama wamekupa heshima na wameverify wewe ni mtu ambaye unatakiwa kuwa kioo cha jamii na uonyeshe vijana wengi sana. Sasa inapofika hatua kuropoka kumekuwa kwingi sana. Yaani imekuwa too much. Mpaka inafikia hatua udhalilishaji. Kwa sababu ulichofanya kwa Maua Sama hapo ni kumdhalilisha. Yaani pale umemdhalilisha. Ina maana kama yeye yuko kwenye mahusiano yake, hata huyo mwanaume naye anaanza kujiuliza, mbona inawezekana yeye ameongea na Alikiba, bwana hili ni jambo sisi tunafanya kwa ajili ya kupromote wimbo wangu. Lakini sasa ninavyoendelea kuongelea kama kuna mahusiano yake au kama ndo alikuwa yuko kwenye target ya kuingia kwenye mahusiano, ina maana tayari kwa mahusiano yake mapya watu wanaanza kujiuliza, au huyo mtu anaanza kujiuliza, mbona Mwijaku anaongea hivyo? Kwa sababu Mwijaku anaaminiwa na watu wengi sana. Sio, unanielewa bro? Kwa kiukweli ifike hatua kuna mipaka lazima ifikiwe. Yaani kuna sometimes sisi kwa sababu tunaishi kibinadamu sana, unajua. Yaani tunaishi yani kibinadamu, watu hataki kukea. Ndio maana unaweza ukamdhalilisha, ukamuongelea mtu vibaya, lakini mtu akikutana anasema basi bwana nitafanyaje? Unaelewa? Lakini itakuja kufikia hatua utakuja kumuongelea mtu, itakuja kutokea tukio baya sana ambalo nahisi itakuwa ni kihistoria kwenye maisha yako. Kwa kiukweli lazima ifike hatua Mwijaku iwepo mipaka. Yaani watu wasijute hata wewe kuwa maarufu yani. Yaani watu wasiumie, huyu jamaa yuko maarufu. Kwa sababu clip nyingi watu wanaziona. Sio tu hii, even naamini watu wengi pia hawajapendezeshwa na hii kauli yako. Wengi. Yaani hawajapenda ulivyokuwa unamuongelea Maua Sama yani. Kwa sababu clip ziko nyingi sana ukiongelea watu maarufu, wanawake sana sana. Unapokuwa umekutana na labda star fulani wa kike, kwanza unaanza kumuongelea muonekano wake. Yaani si unanielewa? Ndio maana Maua Sama akatumia kauli amenidhalilisha. Niliona juzi huko na Poshi, the way anavyoongea na Poshi, kitu ambacho mimi najiuliza kitu kimoja. Yaani hao mastaa wenyewe wanaruhusuje? Yaani wenyewe wanajisikiaje? Yaani wanafurahi. Kwa sometimes pia tunaweza tukamlaumu Mwijaku kwa kweli, lakini wale wanaozungumziwa. Sasa ndio najiuliza baadhi ya wasanii au mastaa ambao wanakutanaga na Mwijaku na kuanza kuwasifia, wao waga wanafurahi au yeye analazimisha? Kwa sababu haiwezekani wewe ni star mkubwa kioo. Yaani unajua labda wasanii wetu sometimes hawajuagi tafasiri ya neno kioo cha jamii. Inawezekana pia. Yaani yeye akishakuwa star anaona yani mimi nipo yani kwa kila kitu. Yaani niko hapa kwa ajili ya kila kitu, yani kibaya na kizuri, mimi ndio star najulikana. Inawezekana pia wasanii wetu hawajui nini maana ya kioo cha jamii. Taswira. Kioo cha jamii maana yake ni taswira kwenye jamii. Taswira kwenye jamii ina maana jamii inatakiwa kuishi kwa kufuata wewe kama mtu maarufu unavyoishi. Yaani even vijana, ndio maana sometimes watu maarufu wanaitwa ma role model, eh? Role model maana yake ni mtu ambaye anaigwa. Unaelewa? Anafuatiliwa, watu wanamuiga lifestyle, kazi anayofanya, everything, kitu chochote anachofanya anaigwa. Ndio sasa kuwa kioo cha jamii it means umetoa uhuru wa watu kufuatilia maisha yako. Na ndio maana kuwa maarufu ina maana jamii imeverify wewe uwe maarufu. Umepewa nafasi na jamii. Kwa hiyo unapokuwa kioo cha jamii, wewe unatakiwa kile unachofanya kiwe mfano. Yaani wewe ndio kioo cha jamii, taswira ya jamii yako. Unaelewa? Na ndio maana unaweza kuona Mwijaku anavyozungumza, watu wengi wanaenda mbali, wanajiuliza familia yake inachukuliaje hivi vitu? Kwa sababu wewe ndio kioo cha jamii yako. Kwa hiyo watu wanaanza kureflect wewe kwenye jamii yako ukoje? Kwa hiyo jamii yako imefurahi au jamii yako pia ina tabia kama za kwako? Ndio tafasiri ya kuwa kioo cha jamii, yani taswira ya jamii, jamii yako. Kwa hiyo hivi ni wasanii, unapokuwa kioo cha jamii, watu wengi wanakufuatilia. Kama wewe ni mwanamke, wasichana wadogo wanakufuatilia. Kama wewe ni mwanaume, Vijana wa kiume wanakufuatilia. Kuna vitu huwezi kuviruhusu. Yaani unaweza kukuta kabisa star kweli, Mwijaku anamchukua anaanza kumzungumzia maungo yako ya mwili, anakuzungumzia kwenye public maungo yako ya mwili yalivyo. Yule star anacheka, anafurahi. Yaani unajiuliza, kumbe wanapenda. Lakini bila kujua wanajidhalilisha. Lakini ukuta mtu anaheshimika kabisa. Kwa hiyo kiukweli nisiende huko mbali sana. Mimi nirudi tu hapa kwa Mwijaku. Mwijaku, kuna vitu kiukweli ukiwa kama mtangazaji, yaani wewe ni mtangazaji, acha tu kuwa msanii, ulikuwaga mwigizaji. Acha hiyo sifa ya, acha hizo sifa mbili, uigizaji na sifa ya uchawa. Wewe ni mtangazaji. Sijajua labda ethics za kazi wewe unazichukuliaje za kuwa mtangazaji? Yaani mtangazaji wewe unaichukuliaje hiyo neno mtangazaji yani? Kwa sababu ni watu ambao wanakufollow, wanajifunza kupitia kwako. Yaani watu wanatakiwa kujifunza na wanajifunza kupitia kwako. Unawakilisha chombo cha habari kikubwa. Unawakilisha media kubwa. Kwa hiyo kikweli kama unawakilisha media kubwa, chombo cha watu ambacho kinafuatiliwa na jamii yote, kuna vitu kuwa na mipaka tu. Kuna namna unaweza kumzungumzia mtu, usimdhalilishe, usimtukane, usimdhihaki, ukazungumza tu kawaida. Kwa mfano, nimeona interview ilikuwa naifanya ile, amefanya na Ricky, shout sana kwa Ricky. Wakati Harmonize anakutana na aliyekuwa bosi wake wa zamani Platnumz, wakati anakutana naye na aliyekuwa bosi wake kwenye iftari ambayo ilifanyika Ikulu jana, tumekuona umerekodi hiyo clip, ni wewe. Nakuja hapo kwenye kuwa na mipaka, kuwa na mipaka kwenye kuongea. Yaani kuna vitu vingine vinaweza vikakubackfire, alafu hizi ni karma tu, zinaweza zikakurudia kwenye maisha yako. Hivyo unaofanya akaja familia yako au mtoto wako akawa vile vile. Mimi najua baadaye ukiwa mtu mzima hivi vitu vitakusuta yani. Utaanza kusema, hivi kwa nini nilikuwa nazungumzaga hivi vitu? Najua kwa sababu Marehemu Ruge alishawahi kusema tuheshimu sana mitandao na Mungu. Yaani vitu vile vya kuheshimu Mungu wa kwanza, alafu mitandao. Hivi vitu vinabaki sana. Inawezekana mtoto wako mdogo hafuatilii hivi vitu, lakini atakuwa mkubwa, ataanza kuvifuatilia, ataanza kumjua, babangu alikuwa hivi. Hata shuleni inawezekana hata watoto wenzake wanaanza unajua kummock mtoto wako kwamba we baba yako yuko hivi, baba yako hivi, baba. Yaani ndio maana nikwambia vitu vinaweza vikakubackfire kwa njia nyingine tu, kwa sababu tu ya udhalilishaji, kuto kumheshimu mwanamke. Unaelewa? Wewe una mke, una mama, alafu una binti, una mtoto wa kike. Unapomzungumzia mwanamke mwingine kwa staili mbaya, hapo unamzungumzia mwanamke ambaye wewe pia, mwanamke ni anawakilisha jamii. Mwanamke ni moja tu, shida tu ni majina na huyu ametoka labda kwenye ukoo gani, kwenye nini. Lakini mwanamke unapokuwa unamdhalilisha namna hiyo, unadhalilisha kila kitu yani. Unadhalilisha jamii yako, unadhalilisha familia yako. Yaani kuonyesha kwamba wewe uko umependa hicho ulichoongea na Maua Sama, unamwambia meneja wake, yeye anataka nimlipe milioni 300, mimi nitamlipa milioni 500. Badala hata kwenda kwenye jamii kusema jamani, jamani, jamii nisameheni bwana, nimeongea vibaya kwa kumdhalilisha Maua Sama au kwa kuongea hiki vibaya, mnisamehe. Yaani kuverify kwamba umeongea sahihi, unaambia watu au unaiambia jamii kwamba yeye anasema nimlipe milioni 300, mimi nitamlipa milioni 500.
Tuko na meneja Maua Sama hapa anataka milioni 300. Sema najua unazurura sana, unaenda na sogea karibu, meneja Maua Sama. Anataka milioni 300, nampa milioni 500 meneja Maua Sama.